Amen.
Onawe.
Karibu sana.
Mfalme mwema, mtakatifu, Baba wa mbinguni, dunia yote imejawa na utukufu wako. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Twakupa, twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. God is good and all the time. Wow, kwa majina naitwa Josephine Waruguru Mureithi na nimeokoka, nampenda Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Ni mara yangu ya kwanza kushiriki na nyinyi na ilikuwa ni mara yangu on Friday kukuja hapa huduma. Bwana Yesu asifiwe. Mimi tangia Disemba sijawahi enda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na sio ati nimekataa kuenda, ni kwa vile nimekuwa nikimbizwa na maneno. Wakati nilikwenda through YouTube nikaona Bishop Lucy na ile maneno alinena, nilikuwa nikiomba Mungu na nikimuuliza Mungu wangu, sasa nitaenda wapi? Na nikawa na struggle, nguvu nyingi zilikuwa zinanivuta nisiende mahali. Nilikuwa na magonjwa mengi yamenifuata kutoka December 25th mpaka wa leo. Lakini wakati nilikuja hapo on Friday nikaombewa na mtumishi Mungu, mimi nililala. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijawahi lala. Mimi nalalanga naweka beti, nakuwa nimesimama ama nipige magoti. Bwana Yesu asifiwe. Tangia nilipofungua kazi pale Uhuru Market January, mimi sijawahi fanya hiyo kazi. Nikifika mahali pale miguu ilikuwa inafura. Wakati nilikuja hapo on Friday nikapakwa mafuta, hiyo miguu haijafura tena. Bwana Yesu asifiwe. Na nimeona mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko mahali hapa, imagine uko mahali panastahili. Bwana Yesu asifiwe. Usiende, usiende huko nje ni kubaya. Niulize huko nje ni kubaya. Mimi nimetangatanga, siwezi danganya. Hata Pastor Bishop Lucy anajua nikitafuta ni wapi naweza haria ndinginyotokera githima. Mwathani Ngai agocwo. Na ninampenda Yesu. Na vile nilikuja tukaongea naye akanialika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩndaigua nĩ kwega. Mwathani Ngai agocwo. Kĩgoco nĩ kĩega. Raini nĩ ciarutwo. Na nĩ kwendaga kũrutwo no ndauga reke ikinyie hau. Tondũ Biblia inasema wawili ama watatu wakitosha, zimetosha. Hakuna haja ku exaggerate. Bwana Yesu asifiwe. Na ninawapenda nyinyi wote na Mungu awabariki. Na Mungu akinifungua tutakuwa tunashiriki na nyinyi.
Amen.
Nakaa Kayole Junction na nampenda Yesu.
Amen.
Mimi mama watoto watatu wa single mother na nampenda Yesu. So nilikuwa naenda tu milimani, milimani, milimani kuomba peke yangu. Lakini nisingeweza kujifungua. Kumbe Mungu alikuwa ananitumanishia, Mungu akuja anifungue. Ninajua mahali pamebaki, Mungu bado atatenda. Chochote kisicho cha Mungu ndani yangu nakiacha hapa katika jina la Yesu.
Amen.
Barikiwe sana.
Amen.
Nawapenda wanajua na youth na ninamshukuru sana Bishop. Mungu awapende sana.
Amen. Barikiwa sana. Tupige makofi mazuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Jina naitwa Anne Wambui Boro. Nimeokoka. Yesu ni Bwana. Ama Mama Angel, ama Mama Eden, ama wife ya Hosea. Bwana wabariki. Mimi si mgeni. Kwa watu wengi ninaweza kuwa mgeni, lakini kwa nyumba ya Mungu mimi si mgeni. Bwana wabariki.
Amen. Barikiwa sana.
Kwĩ mbũri nyingĩ itarĩ wĩra-inĩ wa Mwathani, iria irehaga arĩithi matiganĩte, no ma nĩ maingĩ aruti menakũ. Ũka, ũka, nũmĩrĩra, ũka, ũka, nĩngũgũtua mũtegi andũ, ũka, ũka, nyita mũraũ waku, ndũgacoke thutha. Mwathani eta Samueli, Samueli augire atĩa? Ndĩ haha njetereire kĩrĩa ũkũnjĩra, mũrata wakwa ngũkũria, ũcokie ta Samueli. Ũka, ũka.
Rũmĩrĩra, nĩngũgũtua mũtegi andũ. Ũka nyita mũrau waku na ndũgacoke thutha. Ũka, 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 nĩngũgũtua mũtegi andũ. Ũka nyita mũrau waku na ndũgacoke thutha. Rũmĩrĩra, ũka, ũka, nĩngũgũtua mũtegi andũ. Ũka, ũka, nyita mũrau waku na ndũgacoke thutha. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Kĩndũ mwĩre andũ a Ngai, kanitha ũyũ nĩ ndĩwendete mũno. Ngai agocwo. Na kanitha ũyũ nĩ ũtũmaga ngwĩte ndaũgweta ngatuĩka wa gũkĩra. Ngai tũheo ũgoci. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngwenda kũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ mwanyona kũndũ gũkũ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci.
Ningetaka kuambia siku ya leo ni maana mumemuona hapa.
Niĩ ndarehe bamĩrĩ yakwa ĩthomage gũkũ
Ameleta familia yake wao wanashiriki hapa.
tondũ gwĩ kĩndũ ndonire,
Maana kuna kitu aliona
na kĩrĩa ndonire ndamera moke mathomage gũkũ nani nĩ ngũmauma thutha.
na kile aliona akawaleta wao wanashiriki hapa, naye atawatoka nyuma.
Irigithathi rĩakwa nĩrĩo Angel, nĩrĩo rĩrĩ,
Angel is the first born.
no ũyũ nĩwe waiyũkĩirio kanitha-inĩ ũyũ,
Na huyu ndiye alichukuliwa makani hapa,
na maũthĩ make ndĩrona tarĩ ma gũkũ.
na mambo yake yote anaona kama ni ya hapa.
Mwĩkĩre wake areka ta bishofu,
Mambo yake anayafanya anayafuata kama ya askofu.
ona nĩaroya gacuba agaitĩrĩria mamu wao maĩ atakauga atĩ nĩamũrathima,
Hata anachukua chupa anamwagilia mama yake maji akimwambia amembariki.
no tondũ aiyũkĩirio gũkũ maũndũ make meko
Mambo yake yote ni ya hapa.
ũguo, ona ingĩthiĩ nakũ mwana ũyũ nĩ wakwa.
Hata akienda wapi mtoto ni hapa.
Ũguo tũrerwo tũbuate onokorwo mũrakona ge kanini, nĩ kanini mũgĩkona, no ningĩ meciria mako
Mnaweza muona ni mdogo sana hivyo alivyo, lakini mawazo yake
mekaga ta bishofu,
yanafanya kama askofu.
ona gĩkũyũ gĩake no ta bishofu,
Hata Kikuyu chake ni kama cha askofu.
ona ngwĩciria maũndũ marĩa gwĩkĩra bũrũri ũyũ wa Kenya no ta ma bishofu.
Hata mambo yale anaweza kafanyia nchi hii ni kama ya askofu.
Ũguo andũ a Ngai, ndamũrehera mwana ũyũ no kona ni no ngũka
Kwa hivyo watumishi wa Mungu, mkiletewa huyu mtoto, hata kama yeye atakuja,
gabundiai gwĩkaga maũndũ marĩa mũrona gagĩka mũkongerere.
tumuongezee ambayo anayafanya mema.
Ndakĩire kĩremba ndũgũikara nakĩo ĩnjũ
Akamwambia kuwa hata kaa na kitambaa tena,
waneneha nĩũkanjũria ũhoro wakĩo, nĩngakwĩra waigua nĩũgwĩtĩkĩra.
akiwa mkubwa ndio atauliza.
Ona mamu wao ndĩramwĩre waigua nĩũkũruta.
Hata mama yake akamwagiza kama utatoa.
Kũhika nĩ ndakũhikirie ndingĩgũte waruta shauri yako waitora nakĩo shauri ya ũguo ithe ti wega. Bũrũri ũyũ gũtirĩ kũringĩrĩrio, kana tiguo?
Kwa hii nchi hakuna kusukumwa.
Onokorwo tuge tũrute ciana ta ithe, niĩ ndingĩmũruta nguo ĩyo wa kĩremba tondũ ndoĩ bata wakĩo.
Hata kama tunaambiwa tuwafanye watoto wateue tabia zetu, hawezi kumfanya mtoto.
Ndĩramũkundĩkire njuĩrĩ ĩyo na ndĩraruta mbeca tondũ nĩguo we arenda.
Alimpeleka kwa msusi na akatoa pesa, sababu yeye ndivyo
Ona mamu wao ngwĩciria noho ararora, ngwĩciria nake noho ararora, ngwĩciria Sunday
hata mama yake ni kama anaangalia hapo.
no thaa ici mũramuona nakĩo,
Ni saa hii tu mnamuona nacho,
ũcio ũngĩ ũkamuona na mũcũndũ. Ũguo nĩ meke ũrĩa mekũhoti gũtũmi matireka mũgiro na ũhoro wa Kristo.
wafanye vile watawezesha.
Ngai wa muoyo ndakĩmwĩke wega, mũtue wega nĩ Kristo na
Mungu
Yes.
mũtũragio nĩ Kristo, mwĩkwo wega nĩ Kristo na mũtũragio nĩ Kristo, na maũndũ marĩa mũrĩkaga kanitha ũyũ mũtikaneire, mũrĩ a bata mũno ona ngoro-inĩ citũ, mũrĩ a bata biũ.
Amen.
Niĩ ndĩmwendete mũno na kanitha ũyũ. Reke ndige kũrĩkia tondũ he ũrĩa wĩkaga ngoro-inĩ yakwa. Ngai tũheo ũgoci, Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Bwana wetu apewe sifa. Ngai twanenehe.
Amen.
Nĩ mũnyendete biũ, ona nĩ ndĩmuonaga barabara-inĩ, nĩ mũnyendete bita. Mũndũ wa mbere kũngeithia nĩtagwo Gĩbiũ, Gĩbuĩ akĩnjĩra ũka kanitha, na niĩ ngĩmwĩra tini ndĩroka gũkũrehera mũtumia. Ngai tũheo ũgoci.
Amen.
Kĩbuĩ mũtumia gũkũ wamuona ũkanyona. Ngai tũheo ũgoci. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Bita ndirate mathaa na nĩkĩo ngwĩrire wega atĩ niĩ nĩ ndĩaga kanitha ũyũ. Ona bishofu anjĩra atĩ njũka menyinithie, niĩ nyinire nyĩmbo nini ndamenya kanitha ũyũ nĩ ũrĩ mũtarata, nĩ ũrĩ kĩndũ gĩtagwo protocol, kana tiguo? Angĩkorwo nĩ Ngai na nĩngokĩra haha ndĩmũinĩre, Na mũgakena kana tiguo? Nĩguo.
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 Yes.
Anjĩtĩkĩrie andũ a Ngai. Nĩguo. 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 Ĩ Jesũ ndikaria mũtĩ-inĩ, gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, he rũĩ rwa kũhonokia rumaga Gologotha. Jesũ nyitaga ĩni gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, he rũĩ rwa kũhonokia rumaga Gologotha. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ, ndũre ngocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka, mũrĩmo-inĩ wa rũĩ ndatebetaga mũtĩ-inĩ, wendo na tha ikanjoya, naguo wendo wake mũingĩ ũkangacayagĩra. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ, ndũre ngocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka, mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ njetagĩrĩra mũtĩ-inĩ, ndĩna kĩrĩgĩrĩro nĩngakinya mũrĩmo ũcio mũthaka wa igũrũ. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ, ndũre ngocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka, mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Rũgama muoyo amũkĩre.
Amen. Amen. Pigia makofi mazuri. Barikiwa sana Mburu na familia yako. Tuwapigie Mburu sana makofi. East or West, home is the best. Barikiwa sana Mburu kuleta mke, hata wewe unajua uko nyuma. Unakuja.
Praise God.
Amen.
Praise God. Okay, kwa majina naitwa Lilian Odhiambo. Na mimi nimetoka Purity Church, though iko mbali na kwenda Mathare. So nimekuwa nikienda Mavuno Mashariki Campus. Na kwa leo nimeona nikuje nishiriki na nyinyi. Huko ni mbali, lakini niongee Kiswahili. Si niongee tu Kiswahili tafadhali. Ndio nitakuwa nakuja nikuje na watoto.
Tutafanya hivyo.
Sana.
Ah, barikiwa sana. Barikiwa sana. Kila mtu amesikia. Ndio, Kiswahili? Hata shule anaongea Kiswahili na English. Okay, I hope hakuna mgeni mwingine. Tafadhali. Hakuna mwingine ambaye amebakia. Okay, nataka niweze kupatia wachungaji watusalimie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini juu ya wachungaji, wacha wachungaji tuwapatie saa hii. Wacha niwapatie hapo nyuma nyuma kwa heshima zao. Okay, nataka tuende kwa watoto kwa haraka iwezekanavyo. Pigia watoto makofi mazuri. Wasalimie.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Francis from Door of Hope Church, which is located huko Kasarani.
Maandiko sama nanje upesi kwa ujio wangu pamoja naye kulipa kila kulingana na kazi yake ilivyo. Kazi ambayo unaifanya kazi na atakubariki kulingana na vile ulikuwa unamtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Usikufe moyo kwamba huwezi.
Teremsha hizo area.
Hata Bartimayo
Area.
ni kuzidi alizidi so akaweze
Hapo unaweza zitoa.
alikuwa anamwambia milele, lakini akijua kwamba
Na unaweza endelea.
iona uti zaidi na zaidi,
Sawa.
hata naye
Nilivyosema, Francis from Door of Hope Church iko Kasa. So nilikuwa nimekuja huku hivi. Nilichelewa kiasi.
na kuendelea.
Kwa Yesu wastahili sifa, naleta sadaka za sifa kwako Bwana.
Haya, nataka tuombewe sadaka na Sue. Sue, njoo hapo tuombee sadaka leo.
Ngai tũhoe twĩtĩkie. Ningĩ Mwathani tũroka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ na mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra Baba nĩ wega ona nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo Mwathani. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai, twĩna ũgima wa mwĩrĩ nĩ tũrakwĩra nĩ wega Mwathani. Thengio nĩ ũndũ wa ciana citũ Baba, ona arĩa tũciaranĩirwo nao Mwathani, nĩ ũmekĩte wega hamwe na ũgeka aciari aitũ wega Mwathani. Nĩ wega Ngai mũthenya wa ũmũthĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, tũrahoya Mwathani ũtuĩke wa gũtwĩtĩkĩra Mwathani twĩ mbere yaku Ngai, na ũtuĩke wa gũtuohera mehia maitũ Mwathani, na rĩu kĩrĩa twĩ nakĩo Mwathani ũrotuĩka wa gũkĩamũkĩra Mwathani. Tũrarehe sadaka mbere yaku Mwathani, Baba na magongona maitũ Mwathani, makĩria nĩ tũrarehe ngoro citũ Mwathani, ũrotuĩka wa gũtwamũkĩra na gũtũtĩĩa Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo Mwathani Jehova. Tũrahoya na macio manini thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani witũ.
Amen. Amen. Okay, juu hapa ni space ndogo sana, tuko na congestion. Nataka Morgan mshike kikapu. Utaanzia hii side, kuje hivyo hadi umalize kwa mwisho tafadhali, utaanzia hapo kabisa. Chenye ulikuwa umepanga kutolea Mungu wako tafadhali mtolee hicho hicho, utabarikiwa. Usikose kutoa sadaka yako, maana sadaka itakupigania. Uniguze Yesu, nifanye chombo cha thamani. Uniguze Yesu, nifanye chombo cha thamani, maana una upako mwingi. Nifanye chombo cha thamani, maana una upako mwingi. Nifanye chombo cha thamani, uniguze, uniguze Yesu, nifanye chombo cha thamani. Uniguze Yesu, nifanye chombo cha thamani, maana una upako mwingi. Nifanye chombo cha thamani, maana una upako mwingi. Nifanye chombo cha thamani, uniguze, uniguze Yesu, nifanye chombo cha thamani. Uniguze Yesu, nifanye chombo cha thamani, maana una upako mwingi. Nifanye chombo cha thamani, maana una upako mwingi. Nifanye chombo cha thamani. Unaweza, unaweza, unaweza Mwokozi, unaweza mambo yote. Wewe Bwana. Barikiwa sana Moga, barikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ni tabia mbaya sana kuja kanisani kama una sadaka. Tunaomba ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Hata nyi wana youth, kukuja kanisani bila sadaka si tabia mzuri. Hata wewe mtu mzima si vizuri kuja kanisani bila sadaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama venye wewe unapatia mambo yako priority, patia Mungu wako the first priority kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Usiniambie ati wiki mzima umekaa hujakula hata siku moja. Umekula breakfast, umekula lunch, umekula supper. Haleluya. Alafu kuja kanisani kutolea Mungu sadaka ni shida. Na wewe ni mtu mzima, naangalia tu naona tu kikapu inapita hivi hautoi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si tabia nzuri. Haleluya. Maana huwezi sema tumekosa sadaka kumtolea Mungu wako. Haleluya.
Huwezi niambia wiki mzima hujakula ama siku kuna siku imepita hujakula. So wacha tupatie Mungu priority kama jinsi tunapatia mambo yetu. Praise God. Hallelujah. Amen. Tusimameni walio na fungu lao. Kama uko na fungu lako simama ulipo. Wacha na Sunday kila mtu abebe sadaka yake. Hata fadhali ukope ukuje tolee Mungu sadaka. Okay. Njoo hapa mbele ambaye ako na fungu lake. Njoo hapa mbele tafadhali ili Bishop aombe na ichukue. Bishop karibu. Na kama uko na yako kwa simu pia unaweza toa kutumia ile till na utabarikiwa. Karibu sana Bishop.
Jehova Baba, katika jina la Yesu. Thank you. Tumekuja mbele zako wakati na dakika hii. Tunataka kuomba kwa mbali sadaka na hii fungu na hii dhabihu ya chakula iko mikononi mwako. Biblia imetuambia kwamba tusije tukakuja katika nyumba yako mikono mitupu. Tusaidiange kila siku tunapopata sadaka na fungu na tupate dhabihu ya kukutolea Baba, tutakuwa tukikushukuru kila wakati. Na wale ambao Baba wajapata ukawapatie Sunday, ndipo siku ya Sunday waweze kujitolea kwa jina la Yesu Kristo. Nimepokea hizi fungu za watumishi wako na kuomba Baba ukubali kutakasa mikono yangu na ukubali kutakasa hizo fungu za watumishi wako. Mungu, kwa sababu ndio napokea dhabihu, kubali dhabihu ya watoto hawa, ukubali dhabihu yao, sadaka zao, fungu zao na kile kitu ambayo wameleta katika nyumba yako. Uisafishe na uikubali, ndipo uweze kuwabariki mara 30, mara 60, mara 100, mara 1000, mara milioni. Mungu wangu, na mimi ninapoipokelea mahali takaenda kufanya kazi, iwe ni kazi ya baraka na kazi takatifu kwa jina la Yesu Kristo. Na kwa sababu wamejitolea wakipenda, ulisema ya kwamba yule atatoa fungu atafunguliwa milango ya mbingu. Fungulia madirisha mbinguni watu hawa, hata ikosa kwa kutosea vile itakuwa mingi. Vile wamekujaribu na fungu la 10 na dhabihu mingi ambayo inafaa kutolewa, ukubali kufanya kwao kuwe na baraka za kipekee na baraka mingi mifukoni mwao, na hata Baba wapatie security ya kuficha mali yao katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninapoipokelea wacha wabarikiwe wakikaa chini. Mungu ushindi kwenda kwa nyumba zao, ukifungua milango mingi na baraka nyingi, na ndio kila mmoja anapokuja siku ya Sunday asikose kwa kujitolea, na hata siku zingine zote katika jina la Yesu Kristo. Ninapokea kwa shukrani, na wakiwa mbinguni ipokee wabariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tuomba tukiamini. Amen.